Bwana libarikiwe. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura 4 mstari wa 16. Waebrania 4:16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mwimbaji anaimba, nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kubwa. Nilipoona kuwa Yesu alichukua dhambi zangu, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Haleluya! Katika haya ya ina naimba, mbinguni tutakapofika furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia rohoni mwangu niseme nawe, nikushuhudie ukuu wa Mungu kuhusu neema. Neema, neema. Neno la Mungu linasema mumeokolewa ni kwa neema, sio kwa matendo yenu mema, mtu yeyote asije akajisifu. Ninapofikiri mahali nimetoka, vitu nimepitia, mambo nimeyafanya, ninasema mimi ni nani hata Mungu anikubali? Mimi ni nani hata nimkaribie Mungu? Mimi ni nani hata nipaze sauti yangu mbele za Mungu? Sistahili, sienee. Bwana alipofungua macho yangu, nikaona dhambi zangu, nikaungama, nikatubu, Mungu akanipokea. Sasa nikasema, Baba, nitaanza kutenda mambo yote mzuri, sitakukosea tena, sitafanya makosa. Nikakuwa najitahidi nifanye vitu sawa sawa, lakini sikuweza. Hakuna siku nilisema kabisa hii kitu naifanya kabisa kabisa gisi Mungu anataka ikuwe vile vile. Ni neema. Nimeokoka kwa neema, nimekaribia Mungu kwa neema. Neno la wimbo inaimba, kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Haleluya. Ni kwa neema Mungu ametukubali, sio kwa matendo yetu mema, sio kwa muda mrefu tunatoa juu ya kuomba wala ya kuimba wala ya kusaidia watu, lakini neema yake, zawadi kubwa alileta, akamtuma Yesu Kristo Mwokozi afe msalabani, akatuletea neema. Ndio maana nashuhudia siku ya leo neema ya Mungu. Neema inatutosha katika madhaifu. Neema ya Bwana inatutosha. Hatuhitaji mengi zaidi, tunahitaji neema. Mwimbaji anaimba tena katika nyimbo za wokovu, anasema siombi ufalme, siombi heshima, lakini naomba kupewa neema. Haleluya! Neema, neema. Kwa neema tumeingia mbinguni, kwa neema tumemkaribia Mungu, kwa neema tumeokolewa, kwa neema tumepata uzima. Neema haituruhusu kutenda dhambi. Neema inatuomba kumheshimu Mungu, kumtii Mungu, kumwogopa Mungu sababu ya neema yake. Haleluya. Nitaimba wimbo katika kitabu cha Nyimbo za Wokovu namba ya 281. Haleluya. Asante kwa kutafakari wimbo huu. Yote ninayo niliyapokea kwa wema wake unaoenea, nasifu Yesu namtegemea, aliniokoa kwa neema. Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka.
Zamani dhambini, katika njia ya kufa, lakini Yesu alinitafuta porini, akaniokoa kwa neema. Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema. Natakasiwa na Yesu Mwokozi, si kwa majuto na si kwa machozi, bali kwa damu nina ukombozi. Nimeokolewa kwa neema. Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema. Raha ya mbingu imeniingia, kwa shangwe kubwa ninafurahia. Yesu kwa kuwa anirehemia, nimeokolewa kwa neema. Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema. Niliyekuwa nimetoroka, kwa pendo lake nimeokoka. Yesu yu mwema na mwenye rehema, nimeokolewa kwa neema. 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 Kwa neema nimepona. Kwa neema nimepona. Nisitumikie dhambi. Bwana amenipa neema. Neema ya Mungu imenitosha. Neema ya Baba. Haleluya. Haleluya. Asante Baba kwa kuleta neema. Asante Baba kwa kuniokoa kwa neema. Asante kwa kunikubali Mungu. Ninakusifu na kushukuru. Hata ningelia sana Baba, kazi za mikono yangu haziwezi kuokoa, haziwezi kukomboa. Hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Nimeokolewa si kwa machozi, si kwa majuto Baba, si kwa matendo yangu, bali kwa damu yako. Ninasema asante. Asante kwa neema ambayo imedhihirika, imefunuliwa. Asante maana ungali kwenye kiti cha neema na unaita watu waje, maana siku moja neema itakwisha. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Ndugu yangu, Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema na anakuhitaji. Siku moja neema itakwisha, utakuwa wapi? Watu wengi wanasema tumeokolewa kwa neema, kuingia mbinguni ni neema, haiko matendo. Ndiyo, ni neema, lakini neema haituruhusu kutenda dhambi, haituruhusu kumkosea Mungu. Neema inatuomba tumpende Mungu na kumheshimu na kumtii na kushuka na kumwachia mengine yote, atusaidie katika madhaifu yetu. Anatuambia tukikaribia kiti cha neema na ujasiri, ingawaje umefanya vitu visivyofaa, Mungu angali kwenye kiti cha neema, anakuita karibu na ujasiri, usiogope, ili upate rehema na kupata neema, upate kujibiwa katika mahitaji. Karibu kwenye kiti cha neema. Baba bado yuko, anakunyoshia mikono kukusaidia. Hizo dhambi ambazo zinakulemea, inakuwa mzigo katika maisha yako, kuja na ujasiri kwa Baba. Baba anakungoja, Baba anakungoja. Karibu, karibu, mwambie Baba, nimekosa, unisamehe.
Ni mwenye rehema, amejaa neema, atakusamehe ukitubu dhambi zako na kuziacha. Mungu akubariki.